Hayo mambo. Sasa huyu roho wa kweli anajua ukweli wote kuhusu wanadamu, ijapokuwa pia kuna pepo ambaye anakaa kama roho wa kweli, lakini si roho wa ukweli, yule ni pepo. Pia naye hutambua siri za wanadamu. Tofauti ya roho wa kweli na yule pepo wa kweli ni kwamba pepo anapokupa siri zako, kuna kitu kimoja anakunyima, anakunyima suluhisho la shida zako. Lakini roho wa kweli anapokupa siri zako, anakupa na suluhisho ya matatizo yako. Hiyo ndiyo tofauti kubwa iliyoko kati ya pepo wa kweli na roho wa kweli. Namuita wa kweli kwa sababu anasema mambo ya ukweli kuhusu maisha yako. Tatizo ni kwamba hatakupa suluhisho ya matatizo yako. Hiyo ndio tofauti tu. Sasa usije ukaona roho wa kweli na pepo wa kweli wana ushirikiano. Hapana, hawana ushirikiano. Umeshamtambua kuwa huyu roho wa kweli ni yupi, naye anafanya kazi gani, na kwa nini Mungu amemwaminia kwa ajili ya wanadamu. Kwa nini wanadamu kuwa wanampokea mchana na usiku? Wanampokea kwa sababu anabeba siri za mbinguni, kisha anazidhihirisha kwa wanadamu na zinakuwa dhahiri, yaani wazi wazi. Sasa tutakapo